I just want to say I'm very, very proud about my player because they play with discipline and they show big discipline during this match. The score is heavy for sure, but we have done a very, very consistent match to do that. We examined before the match Azam against Mtibwa, and we know very well this team, but we needed to show our discipline, and it is what the player did today. So I'm very, very proud. We have a great and disciplined player.
Thank you. The first question. Umepoteza mchezo kwa mabao 5-0. Labda nini ilikuwa mbaya?
Kwa kweli tunaweza kusema ilikuwa ni siku mbaya sana. Tunakutana na timu yenye mwendelezo ukiwa na wachezaji wanane waliofunga saumu ya Ramadhani. Swala ni ibada na tumeshindwa kuwazuia. Kama mmeangalia mchezo vizuri, mmekuwa ni mashahidi. Hakuna mtu ulimuona anakunywa maji pale zaidi ya Majogoro, Luseke na George Makanga. Kwa hiyo mechi imekuwa ni ngumu sana. Tunachoshukuru Mungu tu wameweza kumaliza salama. Tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kujiandaa, lakini kwa kweli mechi imetukuta katika siku ambayo haikuwa nzuri na timu ambayo inafanya vizuri.
Wanahabari, mmemsikia mwalimu, naomba maswali. Yes.
Funga kutakakokuja mbele ni tofauti na siku ya leo, kwa sababu si Tanzania tumeanza kufunga leo. Kwa hiyo ile hali ya kuzoea kuanza kufunga ni ngumu, lakini mechi zinazokuja tutazoea kwa sababu tutafanya mazoezi na tutakutana na hali hii. Leo imekuwa ni ngumu siku ya kwanza. Yeah.
Swali la pili kwa mwalimu.
Kocha, pengine Simba waliwabana wapi hasa kutoa Ramadhani hadi mkajikuta mnapoteza kwa idadi kubwa ya mabao?
Wameweza kutumia uzoefu wao kwa sababu wanacheza mechi za kimataifa, wanafanya vizuri, wana wachezaji wakubwa. Kwa hiyo ukilinganisha mchezaji mmoja mmoja na sisi bado kuna tofauti kubwa. Kwa hiyo uzoefu wao na uwezo wa wachezaji wao umeweza kuwanufaisha.
Swali la mwisho.